Nilikuwa nafikiri kwamba alideserve zaidi James Akaminko, lakini kuhusu Aishi Manula, naheshimu wale ambao wamempa, lakini saves alizozifanya, kuna ile save exception ameifanya upande wa goli la kusini ya Libasse Gueye. That was a crucial save, lakini ukizungumzia save as save, hata Kasali kafanya hapo save moja kaitoa ya Faisal, bonge la shuti hapo, alafu kuna save nyingine akaja kaifanya hapo hapo nani, kuna mpira mmoja ulipigwa akizaazaa hivi akautoa. So nafikiri kwangu man of the match kwangu alikuwa James Akaminko, labda na Himid Mao.
Kuna minong'ono kwamba goalkeeper Simba, namna ambavyo umemtazama, kwamba ana makosa mengi mengi kwenye mechi kadhaa ambazo anafanya.
Sasa nitakwambia kitu kidogo tu tena, hiki naomba ngoja niweke simu pembeni ili wale wanaosema waseme vizuri.
Eh, sema vizuri.
Safu ya ulinzi ya Simba inacheza vizuri sana, lakini wanaangushwa na kitu kidogo tu. Kiungo wao wa chini ana receive mpira muda mwingi bila kuscan. Goalkeeper wao ana changamoto ya catching, kushika mipira hasa ya mashuti ya mbali. Kuna shuti kidogo ajifunge pale, na sio mara moja, ishamtokea hata ile mechi na Pamba, unajua ule mpira aliugusa,
Yes, tuliona. Aligusa.
lakini kama angeugusa kwa mkono mmoja, nasema kuupaka mafuta ama kuupiga konzi, ulikuwa unaenda tofauti kabisa, ulikuwa uingii.
Kamshinda.
Lakini akaenda amenyoosha mikono yote miwili, automatic ribs haziwezi kufunguka kwa kiwango cha mwisho. Rib inafunguka kama mkono mmoja unakuwa flexible, si ndio? Na ndio maana magolikipa, nitakupa hii, ukiona goalkeeper yoyote mzuri hauji kuona anasafiri kwenda kuupangusa mpira hivi, mara nyingi ana dive kwa hama upande. Mpira ukipigwa huku utaona anaenda anaruka hivi ili aenda akacheza kama gymnastic, anaenda kupangusa na mkono mwingine, na ikipigwa huku mara nyingi atasafiri na mkono huu. Ni kwa sababu mkono huu unaenda ukiwa na nguvu kulikoni huu ambao utaunyosha tu, sio? Ushanifahamu? Sasa kwa Kasali sio mara moja, sio mara mbili, akicheza mpira huu wa mbali anauchukulia hapa, unakuja una bounce kama volleyball, lazima utadunda, tutarudi. So nafikiri anayo room ya kuimprove, lakini eneo la pili kwake, wewe goalkeeper lazima wajue wachezaji wako wote, tabia zao na uwezo wao. Umeshajua kwamba kiungo wako wa chini receiving yake mara zote ana receive kwenye eneo ambalo hajascan. Huwezi ukampa pasi hapa kwenye eneo ambalo wale wamempress, utamsababishia tu makosa. Yule sio Akaminko. Tazama Akaminko anavyo receive mpira, sijui ushanifahamu. Yaani ukimtazama ile pasi anavyoanzisha ni kama anampa adhabu mwenzie, lakini is it deserving iwe hivyo? Kwa sababu at the end sio swala la wewe kupasia mpira, usalama wa mpira kwanza. Alikosea hivyo dhidi ya TRA, amekosea hivyo tena leo. Alikosea hivyo kwenye mechi moja walicheza pale nani na Mbeya City, hakuadhibiwa. Alikosea pia kuna mechi nyingine walicheza mkoani, alipasia vile vile, na yule mwenye kureceive na yeye kareceive vile vile, ana receive amempa mgongo opponent wake kwenye muda ambao hajascan, na yeye anachokifanya akisha receive anaurudisha bila kutazama. Wale wameshajua, ukienda ukimpress kwa nguvu atarudisha. Akirudisha mara nyingi anarudisha pasi ambayo inakuja kwenye spidi kubwa. Goalkeeper inahitaji atulize kwanza afu apige. Akituliza nini kinachofuata? Saduni mwenye akakosa pale, otherwise ilikuwa tuondoke.
Upete tuambie kwa namna ambavyo Azam walishindwa kuwa na utulivu mzuri kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza tumeona amecheza vizuri, lakini baada ya mwalimu kufanya mabadiliko kwa watu kama kina Nado, kina Faisal, kuna kitu ambacho kilibadilika. Pengine nini ambacho uliona ambacho alikuwa nacho, alikuwa na makusudi mwalimu Ibenge mpaka kuwatoa wachezaji wale?
Sijui sana kuhusiana na hali ya Iddi Nado, lakini nadhani ndio mchezaji aliyekuwa active zaidi kwa Azam kwenye ule mstari wa kushambulia kwa dakika nyingi mchezoni, hasa za kipindi cha kwanza. Sasa nini ambacho kilipungua kwao baada ya kutoka Iddi Nado na yule ba nani anaitwa Aba, means ilikuwa ni Kapombe amepata nafuu kiuchezaji, alikuwa na uwezo wa kutembea walau hatua 10 na mpira, huku kwa Aba alivyotoka kazi kabaki kwa Lusajo Mwaikenda, kwa sababu Aba pamoja na madhaifu yake mengi ya kiushambuliaji, lakini alikuwa na track back nzuri sana, anarudi nyuma kumsaidia Lusajo. Baadaye ikatokea Lusajo akajikuta amebaki peke yake.
Maana yake Simba wakawa wamefungua flanks zote, na niliona mwalimu anajaribu kucheza inverted kwamba we winga ubaki kwenye chaki, fullback anasogea katikati, anaingia kucheza kama kiungo. Unafanya hivyo dhidi ya Simba ambao wameshakuwa na pasa mzuri wa kutoka mipira ya katikati kwenda mbele, watakuumiza tu. Kwa hiyo ni Simba tu waliokosa umakini kwenye kipindi cha pili, lakini mechi Azamu waliua mechi wao wenyewe, wangeweza kucheza mechi bora zaidi ya ile ambayo wameicheza.
Vipi sasa kwa namna ambavyo gepo ambalo limesalia kwa wananchi pamoja na Simba, unaona pengine Simba anaweza akafika au Yanga anaweza akaendelea kuwa pale pale ambapo anapo?
Inawezekana kwa sababu bado kuna mechi ya Yanga na Azamu, kuna mechi ya Simba na Yanga. Mechi zinaweza kaamua chochote. Kesho kutwa tu Yanga anacheza na Pamba Mwanza.
Ndio.
Tuweke akiba ya maneno. Kugumu kule. Kule? Mwanza kugumu.
Inategemeaga, unaweza ukaenda Simba paka pagumu, Yanga paka
Yanga paka rahisi.
Pamba mpaka sasa hivi amekusanya alama 21 kama sio 19 kwenye uwanja wa nyumbani. Ukitoa Yanga, timu iliyokusanya alama nyingi nyumbani ni Pamba Jiji FC. So msiwachukulie poa, wana timu ya mpira kweli.